Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni wasaa ama wakati mwingine tena ambapo nazungumza na miongoni mwa wasanii ama washiriki ama naweza nikasema maakta ambao kwa sasa wanafanya vizuri sana. Anaitwa Chiko Master, mwenyewe anapenda kujiita Chiko Appetizer kama vile ambavyo ameweza kuandika kunako mtandao wake fulani hivi. Bwana Chiko, hii appetizer maana yake nini? Mimi nafahamu lakini samani nifahamu wewe ulikuwa na maana gani hasa?
Appetizer manake ni vikolombwezo fulani hivi, madikodiko, mapochopocho ya kitu fulani ambacho kinaongezwa kwenye chakula au kwenye jambo fulani kwa maana ya kuleta ladha. Ya, ndio maana.
Kwa maana kwamba wewe kazi yako ni kuleta ladha.
Ya, mi kazi yangu ni kuleta ladha. Ina maana sehemu yoyote ambayo mi nipo hakiharibiki kitu. Ya.
By the way, hongera, nimekuona kwenye kazi nyingi kubwa, nimekuona kwenye Connection, nimekuona kwenye Siri, nimekuona kama mpelelezi pale unatafuta mdogo wao na kina Heli. Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kupenya sehemu ambazo kikawaida ni ngumu mtu kupenya, lakini mzee wangu umepenya. Hongera kwa hilo, alafu niambie kwa nini imekuwa rahisi kwako?
Imekuwa rahisi kwa sababu kabla ya kufanya jambo lolote huwa namtanguliza sana Mungu. Ya, naamini kabisa kwamba Mungu ndiye ambaye anafungua njia zote ambazo wanadamu tunazitaka. Kwa ndio maana imekuwa rahisi sana kwangu. Yeah.
Lakini Chiko amefika vile pale ambapo anahitaji.
Chiko bado hajafika sehemu ambayo anahitaji, japokuwa ameanza kusogea. Kuna hatua kadhaa ambazo ameshaanza kupiga, japokuwa bado sio lengo kwamba tunahitaji tufike kwenye piki. Kwa hiyo kama lengo ni kufika kwenye peak, basi tupo kwenye level fulani hivi ambayo ndo tunaelekea huko. Yeah.
Lakini kama una role na kina Emedi na kina Henry wale, unawezaje kusema bado hujafika?
Nasema bado sijafika kwa maana bado sijawa giant, na maana nikizungumzia giant unanielewa. Nahitaji nifike level, kwa mfano let's say level ambayo amefika JB ni level ambayo tunaweza tukasema of course kitanzania amefika. Japokuwa labda kama ana focus nje ndio tunaweza tukasema bado, ila kama ki nchi kama nchi yeye ameshafika. Kwa hiyo nikifika kwenye level kama ile at least naweza nikasema sasa kwa Bongo Movie nimefika. Yeah.
Nilikuona kwenye msiba nani wa karibuni hapa ndugu yetu Fredi, bila shaka ulikuwepo.
Yeah.
Kwa kifupi sana, imekuwa ni vifo vya mfululizo vya wasanii. Kuna nini ndani yake? Mbona kama maneno yamekuwa ni mengi, wasanii wenyewe kwa wenyewe, kuna vitu ambavyo mnagongana ama ni mipango ya Mungu?
Hapana, mimi naamini ni mipango ya Mungu kwa sababu kifo ni jambo ambalo mwanadamu ameandikiwa. Inakuwa rahisi sana kuvuma kwa msanii endapo anapatwa na umauti, kwa sababu msanii kwanza ni kioo cha jamii, lakini pia ni mtu ambaye anakuwa yuko popular, anafahamika kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hata inapotokea kifo chake wa jamii inakuwa rahisi sana kutambua. Na hii haina maana kwamba labda watu wengine tofauti na wanaofanya sanaa kwamba hawafi, wanakufa, ila sisi inakuwa rahisi kufahamika kwa sababu sisi tunakuwa let's say tumeenda viral, tunafahamika zaidi na zaidi, ndio maana inakuwa rahisi. Yeah.
Maisha ya Chiko kisanii, kisanaa, alishawahi kumeet somewhere na marehemu Fred?
Yeah, Fred nimemeet naye kwa sababu nimecheza naye kwenye tamthilia Connection. Yeah, nimecheza naye sini nyingi sana. Lakini pia nje na hapo huwa tunakutana kwa sababu hakuwa mtu wangu wa karibu sana, lakini nikikutana na watu wangu wa karibu nakutana na Fred pia kwa sababu na yeye ni watu wake wa karibu. Yeah.
Kabla Fredi, juzi kati hapa palikuwa na mama yetu Grace Mapunda, kabla Grace Mapunda palikuwa na Mzee Pembe. Kuna nini ambacho wasanii huwa kinawaingia mkiona kwamba watu wakongwe kama wanaondoka hivi, watu ambao kwa hakika ninyi mmejifunza kupitia kwao?
Kitu ambacho kinatuingia na maana tunasema kwamba ule unakuja kama ukumbusho kwamba Mungu yupo na tumekuja duniani kwa ajili ya dhamira yake yeye, na maana yeye alituleta kwa kuna purpose ambayo alituleta duniani. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunaishi katika zile njia ambazo Mungu anataka wanadamu tuishi. Yeah.
Bado tunapiga mzee wangu. Kanisani.
Yeah, mimi namuomba Mungu.
Ila kanisani au unamuombaje Mungu?
Zipo namna nyingi sana za kumwomba Mungu kwa sababu kila mtu na imani yake. Yeah.
Sasa turudi kwenye hili ambalo mimi limenifanya nije hapa Busati TV, kwa maana kwamba house girl ama mdada wa kazi. Nataka nifahamu kwamba mdada wa kazi kwako ni tamthilia ya design gani?
Mdada wa Kazi ni tamthilia ambayo ilikuwa na lengo la kuelezea maisha ya wadada wa kazi wa ndani, namna ambavyo wanaishi kwenye majumba ambayo wanafanya kazi, changamoto ambazo wanakutana nazo, ya na yani ya advantage na disadvantage za hawa watu ambazo wanakutana nazo huko. Yeah.
Hapa Busati Chiko anakwenda kama actor tu ama kuna cheo kingine ambacho anacho?
Okay, ukiachana na kuwa mwigizaji ndani ya Busati TV, lakini pia mimi ni mkurugenzi mtendaji mkuu wa Busati TV. Yeah.
Sawa, kwa sababu mkurugenzi bila shaka ndo mtu sahihi ambao anakwenda kunijibia swali langu. Baada ya sitaki niamini kama ni ninyi ama wengine. Ninyi mna house girl, kuna kina Donta TV kama unafuatilia wana house girl. Kuna wengine kumekuwa na mfululizo wa ma house girl, ma house girl, ma house girl. Huwa mnaigana ama nani alianza ama manake nini?
Sisi ndo tulianza na house girl kwa sababu hata ukienda kuangalia kwenye video the way zilivyopostiwa utaona nani alianza. Sisi ndo tulianza na house girl na tunashukuru Mungu tulivyoanza na house girl ilienda ilipokelewa. Kwa hiyo hao wengine wote ambao wanafanya house girl, walitokea watu wengi sana ambao walikuwa wanafanya house girl baada ya sisi kuanza. Kuna hao ambao walifanya penzi la dada wa kazi, lakini ukiachana hao kuna mwingine anasema house girl nyoka, sijui dada wa kazi nyoka, lakini snake house girl na nini, lakini bado ni mle mle, sijui unaelewa. Lakini sisi hatuichukulii kwamba ni hatuichukulii kwa ubaya, kwa sababu kila mtu yuko na namna ambavyo yeye mwenyewe anaona story yake aiweke vipi ya na utunzi. Kuna muda mawazo pia huwa yanafanana ya unakuta labda sisi tumeshuti, wengine wameshuti pia, labda muda wa kuachia labda ulikuwa umetofautiana, lakini kila mtu alikuwa ameshaandaa kazi yake. Kwa hiyo hatuwezi kumtemu mtu kwa ubaya kwamba let's say labda ametuiga au no. Yeah.
Lakini hii huwa inawakata kiasi gani ninyi mnapoanzisha hiki, wengine kama wanabebesha vingine kwa juu hivi?
Sisi tunaichukulia kama challenge, lakini pia sisi tunachoamini tunapata kama funzo kwamba okay, kumbe tunaweza tukaanzisha jambo likawa limeenda na wengine wakawa kama wanaliiga. Kwa hiyo sisi tunasimama kama let's say role models wa wengine ambao watakuwa wametufuatisha. Kwa hiyo cha msingi kujitofautisha kati yetu sisi na hao wengine ni kuhakikisha tu kwamba kazi yetu inakuwa ipo kwenye ubora, story, performance, casting, cast zimesimama, zimenyooka na kadhalika. Ya, naamini kwa kufanya hivyo maanake sasa wale watazamaji watakavyokuja kuzichambua House Girl 100 watagundua kwamba Busati TV ndo best House Girl, kwa sababu ukijaribu kuangalia haijawahi kutokea tokea zimeanza kufanya kazi hizi online platform za kuweka Bongo Movie, haijawahi kutokea ikatokea channel yoyote ikarusha episode zaidi ya 150 au 180 pasipo ya watazamaji kuwa bored. Sijui unanielewa.
Hili ni wazo la nani kwanza hiki ambacho mnakifanya sasa hivi?
Oh, House Girl ni wazo la Abdulkarim ambaye ndo director mkuu wa Busati TV. Yeah, lakini pia ndo bosi wangu mimi. Akitoka yeye ndo nakuja mimi kama mtendaji mkuu. Yeye ndo mwenye wazo la House Girl. Yeah, na nimpongeze sana kwa sababu wazo lake limepokelewa mno na Watanzania na nje ya Tanzania pia, sababu hata tukienda kuangalia pale watu ambao wanatazama si tu wa Tanzania, inatazamwa Saudi Arabia, inatazamwa Kenya, inatazamwa Dubai na nchi zingine nyingi nyingi. Yeah.
Pamoja kwamba haiboi wala haikeri, hampati malalamiko kusema bwana season yenu ndefu inaisha lini?
Kuna mtu anakuja ana comment kwamba hii season mbona ndefu, lakini ukija kumchunguza zaidi yule mtu unakuja kugundua kwamba sio mshabiki, ni mtu tu wa kupandikizwa. Sijui unanielewa. Mimi ni mtu, mimi by the way ni IT, nashinda sana mitandaoni huko. Mtu akicomment vile napenda sana kumchunguza huyu mtu aina gani. By the way unakuta labda comment imetokea YouTube pop, lakini ukija kumwangalia yule mtu alivyo comment, kesho atakuja tena kucomment huyo huyo, kesho kutwa huyo huyo. Lakini ukija kumchungulia, mimi nalikopi lile jina, naenda Insta na kuja kugundua kwamba huyu ndo huyu anaye comment. Unaelewa? Na ukuta wengine tunawafahamu ni watu wetu ambao ni competitors wetu ambao wanafanya nao masuala ya YouTube kama sisi. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba kumbe sio mashabiki, kwa sababu sisi tuna magrupu karibia ya 40 ambao tuna hakikisha tunafanya ile fan engagement kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na mashabiki wetu. Kwenye yale magrupu hukuti mshabiki yoyote analalamika kwamba season yetu sisi au series yetu sisi ina kera, labda ni ndefu na nini. Wanauliza. Kwa mfano kama sasa hivi sisi tuna plan tuimalize kwenye season 3, lakini mashabiki kwenye grupu wanataka mpaka season 4. Japokuwa sisi wenyewe tumesema kwamba ngoja tumalize kwanza na nini season 3 ili tuwape ladha nyingine, kwa sababu tunaweza tukaendelea, tunaweza tukafika hata kama ni season ya 800, lakini tunataka tuimalize ili mradi tuhakikishe kwamba tunawapa ladha tofauti tofauti.
Mnafuata minyayo ya kina nini hawa kina Isidingo sasa hivi.
Ya kitu kama hicho. Tulitamani tufuate huko, lakini tumeona tuwe na njia yetu sisi. Na hata ukijaribu kuangalia waliotutangulia kwenye YouTube, wao wana maisha yao ambao wameyachagua, na sisi kuna maisha yetu ambao tumeyachagua. Wao wamechagua kuposti baada ya siku kadhaa, lakini sisi tumechagua kuposti asubuhi na jioni. Sijui unanielewa. Miongoni mwa vitu ambavyo wanajaribu kutushauri kwamba msiwe mnaposti hivi na hivi, lakini sisi kwa namna yetu inatusaidia na hata mashabiki zetu. Sisi sababu ya kuja kwa kasi ni hiyo, kwanza ubora wa kazi, kwa maana ya ubora wa story, ubora wa cast, performance na hata kuposti kazi kwa haraka zaidi. Unajua unapopeleka bidhaa sokoni kwa haraka zaidi, mteja ana enjoy zaidi kuliko kumsubirisha akae mpaka Jumatatu ijayo. Unaelewa? Ndio maana sasa hiyo ndo nakupa sasa siri ya mafanikio yetu sisi.
Hawa ambao wanawatuma waje kuyafanya yale ambayo wanayofanya kwenye comments, dhamira yao huenda ikawa ni nini hasa?
Dhamira yao ni kuhakikisha, kwa sababu mimi sikufichi, mshabiki ambaye anaangalia House Girl ndio huyo ambaye ataenda kuangalia kazi zingine za online. Sijui unanielewa. Kwa hiyo sasa watakavyoona kwamba kwa nini House Girl ime erupt tu from nowhere, hatukutegemea. Unaona? Kwa hiyo wale ambao ni magiant unakuta labda tumbo linakuwa joto. Unaona mbona hii BUSATI TV tulikuwa hatuijui labda miezi kadhaa nyuma imetoka wapi? Unaelewa? Kwa hiyo sasa tumbo linapokuwa joto, kwa hiyo hiyo ndio inapelekea sasa kupandikiza vitu kama hivyo, kuwaaminisha wale mashabiki kwamba hiki kitu labda ni kibovu na nini, ili kuwahamisha kuwapeleka kwenye channel zao. Ni kitu ambacho si sawa. Unajua Mungu ana makusudio yake kwenye kila kitu ambacho tunakifanya dunia. Ni kama sinia. Ni ile sinia inapowekwa ubwabwa, manake sisi tumezunguka, manake kila mtu amege kutokana na uwezo wake. Lakini sasa unapotengeneza mapandikizi kama hayo inakuwa haina maana, haisaidii. Mungu kama amemwandikia huyu iwe hivi, basi itakuwa hivi. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye ataweza kuizuia, ataichelewesha tu.
By the way, nitakuwa natenda dhambi nisipowapa maua yenu. Hongereni kwa vile ambavyo mnafanya kwa sasa hivi. Busati imekuwa ni miongoni mwa YouTube channel zinafanya vizuri kwenye tamthilia. Ni wapi maua yenu? Swali la msingi ni kwamba mmewezaje? Mmekuwa ni wewe naweza kusema wewe ni wewe na wasanii ambao wengi ni wachanga. Ni watu ambao huenda walikuwa hawajulikani before. Watu ambao kwa kawaida ukisema nasafiri nao lazima kuna nguvu ya ziada kwa wewe ambaye ulishatoka uitumie wao wapate kwenda. Mmewezaje kuchukua hawa ambao walikuwa jamii haiwatambui kuwa switch kiasi kwamba mpaka mmekuja kuiteka industry ya tamthilia?
Mimi naamini kwamba kwa sababu tupo na director ambaye ni mzoefu sana kwenye hii game na ana kipawa cha kuwatoa watu wengi sana from zero to hero. Sijui unanielewa. Director wetu ni Abdulkarim. Abdulkarim D ni director ambaye ana uzoefu mkubwa sana kwenye hii industry. Na hata hao wakina Mkojani, wakina nani wamepitia kwenye mikono yake. Na mpaka hizo kazi ambazo zimewapa wao majina ni yeye ndo alikuwa anaziandika na kuzisimamia. Sijui unaelewa. Kwa hiyo timu yetu haiwezi kuteteleka, yani lazima itakuwa inafanya vizuri hata kama tunatumia mfumo kama wa Arsene Wenger. Unaelewa? Arsene Wenger ni kocha ambaye anaamini sana kwenye vijana kuwatengeneza ili waje kuwa bidhaa baadaye. Ndio kitu ambacho director wetu sisi anaamini zaidi. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba kwenye House Girl most of actors na actresses ambao wameapia pale sio kwamba walikuwa wanafahamika before, walikuwa hawafahamiki, ila tuliwaamini kwamba wanaweza na tukawaaminisha wanajamii kwamba hawa watu wanaweza pia. Ni tofauti na producers wengine, sio tu online, hata kwenye ma TV ya kawaida. Ni ngumu sana kufanya kazi, let's say series kubwa, pasipo kuona yale majina makubwa ambayo tunafanyaje, tunayafahamu. Kwa hiyo sisi tumejaribu pia kuwaonesha kwamba kuna producer wengine pia kwamba inawezekana ukafanya kazi pasipo ya kutumia majina makubwa, kuamini tu kwamba kwenye talent ya mtu, cast ya mtu, performance yake na maisha mengine yakaendelea. Ili mradi mtu unayemcast aibebe story. Yeah.
Sawa, tuende kwenye Chiko kama Chiko sasa, tuache kuzungumzia hizi kazi, tumzungumzie ile karakta yake. Nataka nifahamu kazi yako ipi ambayo ilikutambulisha kwenye jamii. Ukikumbuka unasema da, hii ndio imenifanya watu wengi sana nitambue.
Oh, kazi ambayo ilinitambulisha kwenye jamii, hapo kuna kazi za aina mbili. Ukizungumzia kwenye kazi za TV, hapo kuna tutaizungumzia Mtaa wa Kazamoyo, tutazungumzia Siri, Ya, tutazungumzia Connection. Hizi ni kazi ambazo zinaruka kwenye TV. Ni kazi ambazo zimenipeleka viral sana kupitia platform ya TV. Lakini ukija online kama online, kazi ambayo imenipeleka zaidi na zaidi ni House Girl. Nitakuwa mwongo au mnafiki nisipoizungumzia House Girl kwa sababu sikuwa muumini sana wa kazi za online. Nilicheza kazi nyingi sana za online lakini hazikunipeleka sana kama hivi ilivyonipeleka House Girl. Yeah.
Kwa mara ya kwanza nasikia jina la Chiko ama namuona Chiko kwenye kile kipande ambacho upo nje pale na mshenga unataka uoe, something like that. Alafu bi harusi anaonekana kama ipo ndani. Alafu bi harusi akulopoka, unasemaje Chiko wewe? Wewe mshenzi, yaani mimi ni leo asubuhi. Unakumbuka hicho kitu? Hii ilipatikana kwenye kazi gani?
Ile Heka Heka. Yeah. Ilikuwa ni Heka Heka na tulishutia Chamazi. Yeah.
Kile akija kufanya uende kidogo?
Yeah, vile ile ilinifanya niende, na ukiachana na ile kulikuwa na clip nyingi sana ambazo tulikuwa tunazifanya kwa platform ya TikTok. Mimi pamoja na yule dada ambaye mwenye maneno mengi, Pili Maboga. Tulikuwa tunatengeneza zile nyingi, tunaziposti TikTok, zinaenda. Zilikuwa zinafanywa sana challenge. Nafanywa sana challenge. Ukiamka leo Gigy Money kafanya challenge, leo Nifa kafanya challenge. Hata juzi shemeji yetu Posh Queen alivyogombana na bro yetu, alifanya moja, alifanyia challenge ile kwamba oh, huwezi kunitunza Chiko, nirudishe kwetu utaniua.
Ulipeleka moja. Ndio Pili Maboga.
No, Pili Maboga, ile ni sauti ambayo ya challenge ambayo tulifanya mimi na yeye, na Chiko ndo mimi. Kwa hiyo ni sauti ambazo pia zilienda sana viral ya kupitia platform ya TikTok.
Sini gani ambazo unakuwa sana comfortable, hizi za mapenzi ama za kawaida hizi?
Mimi nakuwa comfortable sana nikicheza hizi sini za ukatili, ya ubandidu, kunyanyasa nini, hizo utanipenda. Ya, japokuwa zingine pia naweza kucheza, ila hizi ndo nakuwa comfortable sana. Bad characters.
Mimi nilivyoona umekaa na kina Hemedi mle ndani nikajua labda toka mtu fulani hivi naye mlamba lipsi akina Mlela watu kama wale.
Hapana, mimi mtu kazi kazi, sio mlamba lips bro. Yeah.
Mbona sura yako ipo kama kina Hemedi wale wale yani?
Hapana, mimi sio wale wale. Mimi ni kazi kazi mla. Unajua sisi watu wa kusini tunapokuja mjini tunakuja kwa dhamira moja tu, kupambana. Hakuna kitu kingine. Kwa haya mengine haya tumewaachia waliozaliwa Kinondoni, Sinza, Mbezi, wapi, tumewaachia. Yeah.
Ulikosaje kuingia kwenye Bunji? Mbona watu kama ninyi ndio walitakiwa wawepo mule?
Aha, Bunji. Bunji nilikosa kwa sababu ya namna ambavyo ilikuwa nashutiwa. By the way, nimefanya kazi kwenye Bunji misimu miwili, nilikuwa kama casting manager. Kuna baadhi ya cast nyingi sana ambazo mmeziona mle, mimi ndo nilikuwa nimezicast kwamba wewe utacheza hapa, utacheza hapa. Na hata siku inazinduliwa pale nilitambulishwa pia kama casting manager. Nilishindwa kujicast kwa sababu Bunji ilikuwa inashutiwa Dar es Salaam na Mbeya. Mimi kutokana na mfumo wa maisha yangu siwezi kukaa nje ya Dar kwa kufika labda wiki mbili, wiki tatu. Itanikosti sana kwa sababu ukiangalia kazi nyingi za Busati TV inacheza, na ukiachana kucheza pia mimi ni mkurugenzi mtendaji, natakiwa niwe huku muda wote nasimamia kazi zinaenda. Sasa ikionekana naenda nje ya Dar, manake nitafanya Busati ianguke. Sasa inakuwa si sawa. Kwa mimi katika maisha yangu naweka Busati mbele kwanza kuliko kitu kingine chochote. Hata hii Connection ambayo nilikuwa nacheza nilikuwa natokea huku Busati, natoka huku naenda nikiwa nimepangwa kwenye nimewekewa schedule ambayo let's say leo na shoot Connection na shoot na House Girl. Nikiamka asubuhi na deal na madirector wangu wa House Girl, nauliza ndugu zangu, sasa leo magari yamegongana, nina House Girl na Connection, nachokiomba mimi kule nipo tayari nikalipe hata fine, sijui unaelewa, lakini nikimbize hizi sini kwanza ambazo zinaingia kwenye episode ya leo au ya kesho ya House Girl, ili nifanyeje kule mimi nipo tayari hata kwa kuchelewa, lakini nihakikishe kwanza House Girl tumeshoot. Yeah, sasa je, ningekubali kwenda Mbeya huku ingekuwaje? Ningeferi.
Sawa, turudi kwenye House Girl sasa. Umekuwa ni msanii ambaye umevaa character, unateswa na mahusiano, nguvu za kiume ndo vile tena, mwisho wa siku mkeo hivi vile ambavyo umeact ni maisha ambayo lili Chiko.
Yupo vile vitu ambavyo mle kavionyesha na humu anavyo, ama ni kasi tu ameivaa bwana, wale ambao utacheza hivi mwisho wa siku kaivaa, ama ulijisikiaje vile ambavyo unaambiwa kwamba bwana unakwenda kucheza hivi?
Oh. Maisha niliyocheza kwenye House Girl ni maisha kwa maana ya kwamba sio maisha yangu. Story ya mtu ni wazo la mtu ambalo amelitoa kichwani, mimi nimejaribu kulivaa. Ila sio kwamba ndo real life yangu mimi ipo hivyo. Mimi ni msanii, ina maana kwamba unaponicast kwenye kazi yako naisoma script au story yako inataka nini, mimi nitacheza the way story yako inavyotaka. Unaelewa? Ukiangalia huku mimi nimecheza kama bandidu, muhuni, jambazi, mafia fulani hivi, unaelewa? Sina nguvu za kiume, lakini ukija kuangalia kwenye connection, mimi kule nimeonewa. Jasmine ananitumikisha the way anavyotaka, ananipeleka huku huku, nimedanganywa mpaka na mimba yangu. Nimeenda jela kwa sababu ya mwanamke, sijui unanielewa. Lakini huku mimi sio kupelekwa pelekwa namna hiyo. Kwa hiyo mimi na dance according to the tune, kwamba beat inacheza hivi na inapiga hivi na mimi nitadance hivi. Siwezi kudansi singeli kwenye beat ya blues, unaelewa? Kwa hiyo mimi ni msanii, najiswitch kwenye character yoyote ambayo mwandishi ameiandika. Yeah.
Ukutana na Kendi, mwanamke ambaye alikuraghai, mwanamke ambaye ulikuwa unaamini na ujauzito wako, ni mwanamke design gani ulihisi kwako?
Kendi nilivyomuona siku ya kwanza alinivutia mno. Ya, nikasema yes, huyu mwanamke hata kama ana mke wangu, ngoja ni deal naye. Tukakutana bar, nimedeal naye. Unaona? Of course nilimpatia. Na mimi nikajua kabisa kwamba hapa huyu mwanamke anaweza kunizalia, kwa sababu changamoto mimi nilikuwa naamini kwamba mke wangu ndio ana shida ya nini?
Sio kubeba ujauzito.
Ya sikujua kama ni mimi. Nikaona kabisa kwa sababu mimi shida yangu ni mtoto, basi acha niamshie majeshi yangu kwa Kendi. Kendi naye kwa sababu ni tapeli wa mjini, ni bandidu, akanilaghai, nikaingia kwenye 18 zake, akanimaliza. Unaelewa? Kwa mwisho wa siku nikapigwa na kitu kizito na Kendi. Yeah.
Sania vile.
Sania naye ni wale wale. Ni wale wale. Yaani Sania ni kama Kendi mdogo. Wale ni mapacha wasiofanana. Kendi yuko hapa, Sania yuko hapa. Huyu anaondoka asubuhi, huyu anarudi jioni. Yeah.
Kwa upande fulani, samani kama nitakuwa kutukana, kama ungekuwa ni mwanamke ungekuwa Chiko, Sania na Kendi kama tabia zao zinafanana na wewe kama unafanana nao hivi.
Of course, yani sisi akili zetu sio kama ni zinafanana. Yani hata wale wangekuja kwenye huku wanaume, sisi tungekuwa ni gang, yani Chiko gang kweli kweli yani. Yeah, Chiko gang au Kendi gang hilo. Hatari.
Zatiti.
Zatiti yeye ni mwanamke fulani hivi ambaye mpole. Yeah, ni mtu wa kuumizwa sana mapenzi, na akipenda anapenda kweli, mvumilivu. Yeah. Kwa hiyo yeye asingeweza kuswitch kwenye hii gang yetu sisi. Yeah.
Kwenye mazingira ya kawaida ukimtazama hapa unakiwa Sania, hapa unakiwa Kendi, hapa Zatiti, nani ambao unahisi ana vigezo vya kuwa wife material?
Mimi naanguka kwa Zatiti. Yeah, Zatiti moja kwa moja bila kipingamizi. Kwa sababu ya character profile yake ambavyo amecheza, ni mwanamke mpole, msikivu, mwenye hekima, busara, sio mtu mwenye mambo mengi. Unajua sisi wanaume tunakutana na changamoto nyingi sana kwenye utafutaji. Tunaporudi nyumbani tunategemea kupata faraja kwa wake zetu. Sasa unarudi nyumbani unakutana na gubu kama la Kendi. Unarudi nyumbani unakutana na gubu kama la Sania. Bro, kama kuna dili ulikuwa unalisikilizia,
Kwanza utamani kurudi nyumbani.
huwezi kutamani. Yaani utatamani uishie huko huko yani. Muda umefika unaona kweli sasa hivi mimi narudi nyumbani? Hapana. Kama ni mlevi yani utakunywa mara mbili ya the way unavyokunywa siku zote. Yeah.
By the way, tupo mwishoni kumalizia.
Yeah. Ndio.
Sini gani ambayo ukitazama unasema da, ile sini ilinipa tabu sana kwenye kushuti ile, whether iliniumiza hasa?
Sini ambayo ilinipa tabu kwenye kushuti, kuna sini ambayo kuna mtu mmoja anaitwa Chisa, ni shemeji yangu, lakini alikuwa na dada yangu. Dada yangu alivyofariki, maana tupo msibani, mimi na hasira sana na Chisa, naamini kwamba yeye ndo sababu ya kufariki kwa dada yangu. Kwa hiyo nimetoka ndani na kutana na Chisa ile macho kwa macho, nina hasira naye, nikamfuata direct kwenda kumkaba. Nimefika nimemkaba na gombana naye, namwambia kwamba wewe ndio umesababisha dada yangu amefariki. Mimi ile siku nilikuwa naumwa bro, nilikuwa naumwa kichwa. Nilivyocheza ile sini, mimi napendaga nikicheza sini niicheze kweli kweli. Nimeikamia kweli kweli ile sini. Nilivyokuwa nacheza kutokana na sini ninavyotaka, Misuli, kuna msuli mmoja wao ndo waliuona, mimi sikuona. Ambia huu msuli ulisimama, yani ulikuwa yani upo nganga kweli unaonekana na haujawahi kuonekana. Kichwa kiliniuma mpaka nikadondoka. Nimedondoka kabisa, mnichukua nimeenda hospitali, nimefika kule, siumwi chochote.
Lakini sini ulimaliza.
Sini tuliimaliza. Japo kweli nipo changamoto sana kwa sababu kwanza naishuti kichwa kinaniuma na inama. Watu wote wananiangalia, ambia huyu sidhani kama atamaliza hii sini. Mwisho wa siku sasa najikaza, tupo kwenye shoti yangu. Tunashuti siku, yani naimaliza ile shoti nikadondoka hapo hapo.
Kumbuka kilichotokea.
Hata sikumbuki kilichotokea, nimekuja kustuka niko hospitali. Yeah.
Sini ipi ambayo ilikuwa the best one kuanzia season 1, kwa maana msimu wa kwanza, wa pili na wa tatu? Ukifikiria nasema ile niliua, ile kama ni tuzo natakiwa nipewe kwa kutokea pale.
Kuna sini ambazo nilizicheza kijijini. Naenda kumfuata mke wangu baada ya kusikia kwamba anaenda kuozeshwa Mr. Tasha. Nimefika kijijini, nazulumiwa, yani naona kabisa mke wangu anakabidhiwa mwanaume mwingine. Zile sini za kijijini bro nilizicheza sana. Yani katika sini ambazo kama nastahili tuzo ni zile. Hata DOP bwana Emmanuel aliniambia bro, hizi sini umezicheza mno. Ya, nikasema bro nashukuru sana. Unajua Ima ni mkongwe kidogo kuliko mimi kwenye game. Sasa anapokupa maneno kama haya ya faraja unafarijika mno. Yeah.
Chiko, umekuwa ni msanii ambaye unakutana na viongozi wengi wanaohusiana na masuala mazima ya sanaa, nazungumza kama COSOTA na vitu kama hivyo. Hivi hakunaga kipengele cha kugawa tuzo kwa hawa wasanii ambao wanafanya kazi kwenye platform za YouTube hizi?
Naona kipo. Kipengele hicho kipo. Kipengele hicho kipo na nafikiri hata kwenye zile tuzo za serikali zile za bodi waliweka hicho kipengele na alichukuaga Mkojani na Joti. Ndio tokea wameki introduce hicho kipengele, Mkojani alichukua na Joti pia alichukua. Yeah.
Si kila mwaka inakuwa.
Yeah, kila mwaka inakuwepo. Yeah, kila mwaka inakuwepo.
Tunaweza tukapendekeza tamthilia yetu sasa ingie sasa msimu unaofuata.
Yeah, tuzo zikitokea tutapendekeza. Tutapendekeza na tutaipeleka. Unajua wengi wanaogopa kupeleka. Wengi wanaogopa kupeleka kwa sababu ukishapeleka kule bodi, unajua watu wengi online hawasajili.
Naelewa.
Kwa hiyo wanaogopa, unakuwa kama unajipeleka mahakamani. Yeah.
Sawa, tumalize mzee wangu, maana muda umekuwa too late sana. Zungumza kitu ambacho unahisi sijakuambia, sijakuuliza, ama zungumza na mashabiki kuhusiana na kazi zako na kazi zenu kama Busati TV.
Kitu ambacho natamani kuwaambia mashabiki, tunawashukuru sana kwa kutupokea vizuri kwenye House Girl, na tunawashukuru pia kwa kutuamini na kutukimbilia pia kutukumbatia. Niwaambie tu kwamba sasa hivi tunaelekea mwishoni kwenye series yetu pendwa ya House Girl. Tunakuja na series mpya. Kwenye episode ya mwisho ya House Girl mtaona promo ya series yetu mpya. Japokuwa tulikuwa na series ambayo ilikuwa inaitwa My Mother, tuliimaliza kwenye episode ya 30, tumeleta mbadala wake. Tumeona comment zenu nyingi sana, My Mother iko wapi, My Mother iko wapi? Ile tumeimaliza ndugu zangu wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania. Tumeleta mbadala wa hiyo series ambayo ni Clay's Love, tumeianzisha leo. Tunaomba pia muipokee kama mlivyoipokea My Mother. Tunaomba pia muipokee kama mlivyoipokea House Girl. Jambo lingine ambalo napenda kukazia ni kuhusiana na hiyo kazi mpya ambayo itakuja kama mbadala wa House Girl. Tunaomba mkaipokee kama mlivyoipokea House Girl. Tunawapenda sana, tunajua kwamba wengine mnapoteza bando nyingi sana kwa ajili ya kuitazama House Girl, mnapoteza hela nyingi sana kwenda kwenye vibanda umiza, kwenye library. Ya, tunatambua. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba bila nyinyi hakuna Busati TV. Kwa hiyo tunawapenda sana. Tunaomba muchukue maua yenu kwa sababu mmetufanya tuwe wakubwa kwa kasi sana. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutukumbatia, msituchoke. Na sisi tunaamini kabisa kwamba kama mmeweza kutuamini hatutaweza kuangusha. Yeah.
Amaliza kusema kama mumeweza kuwaamini wataweza kuwaangusha. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshafanya makubwa, lakini kubwa zaidi ni miongoni mwa washiriki ambao wanapatikana kunako YouTube channel ya Busati TV, kunako tamthilia inayotambulika kwa jina la House Girl. Moja kati ya tamthilia ambayo kama sitosema inafanya vizuri kwa sasa na kuwa stendi haki. Nenda kaitazame. Mimi binafsi nimeshatazama, nimeona vizuri ambapo vipo mule. Wewe ambaye hujatazama utakuwa unapitwa na vitu vingi sana vya msingi.
Kubwa zaidi, fuatilia kunako YouTube channel yao ya BUSATI TV, na kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii kwenye YouTube channel hii ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.